Karibu mtazamaji wa Jamvi Online TV katika habari za saa zilizotufikia hivi punde hapa studio. Uko nami Frank Bunini pamoja na mwenzangu kwenye moja na mbili anasimama producer Santo.
Veronica Michael.
Na sasa tunaanzia huko nchini Thailand. Unaambiwa yale mambo ya biashara za upatu haramu na utapeli wa ukiwekeza 100,000 utapata milioni 10 hayajaanza leo na hayapo Bongo peke yake, bali hata Thailand yanatokea. Rekodi ya dunia ya mtu aliyewahi kuhukumiwa kifungo cha miaka mingi inashikiliwa na Chamoit Piaso kutoka nchini Thailand, ambaye alifungwa miaka 141,078,000 gerezani kwa kosa la kuendesha biashara ya upatu na akajichanganya na kuwadanganya kisha kuwatapeli hadi wanafamilia kutoka jumba la kifalme la nchi hiyo. Hukumu iliyotolewa mwaka 1989, na kilichomwokoa ni kwamba wakati huo kesi ya utapeli ilikuwa haipaswi kumfanya mtu ahukumiwe zaidi ya miaka 20 jela. Kwa hiyo hukumu ilionekana kukosa uhalali na alitumikia miaka 8 pekee kisha akatolewa gerezani.
Fahamu kuhusu wanawake wapweke. Unaambiwa kama bado mwanaume upo single, ikufikie hii good news kutoka nchini Brazil. Kuna mji unaitwa Noiva do Cordeiro ambao una upungufu mkubwa wa wanaume. Huko wanawake warembo wamekumbwa na upweke, wakitamani wanaume wa kuwapenda na kufunga nao ndoa. Ni mji wenye zaidi ya wanawake 600 wa kuanzia umri wa miaka 20 hadi 35. Kanuni za eneo hilo ni kwamba hakuna mwanaume anaruhusiwa kuishi hapo full time. Wanaume wachache wanaoishi hapo wanalazimishwa kufanya kazi mbali na kurudi weekend pekee. Huku watoto wa kiume wakishafikisha miaka 18 hutakiwa kwenda kuishi miji mingine. Wanawake wamekuwa wakisema kwamba tunataka wanaume wa kuwapenda na kuolewa nao, ila hatutaki kutoka hapa kwenda kuwatafuta. Imefika wakati tunafikiria kulegeza masharti. Wanaume walio tayari kufuata taratibu zetu waje, ila wakubali kuacha mambo yao yote huko na waanze maisha mapya hapa.
Ubunifu unazidi kushika kasi duniani. Fashion designer Manel Torres kutoka nchini Hispania amebuni hili vazi la kwanza kabisa duniani kwa kuwa na staili ya aina yake. Ni vazi ambalo linatokana na spray. Mtu anavua shati na kupigwa spray yenye rangi zilizobuniwa na Torres kwenye ngozi yake, kisha rangi ikishakauka linageuka kuwa shati au vazi jingine ambalo linaweza kuvuliwa, likafuliwa na kuvaliwa tena.
Fahamu fisi dume mvumilivu. Unaambiwa utafiti uliofanywa na mwanabiolojia David McDonald wa Oxford University unaeleza kuwa fisi jike anapokufa, basi fisi dume ambaye ni mpenzi wake hukaa single milele. Ila fisi dume akifa, mpenzi wake ambaye ni fisi jike hutafuta mpenzi mpya mapema sana. Hii ipo hivyo hata kwa wanyama aina ya mbweha.
Naam, na kufikia hapo niseme kwamba hatuna la ziada katika habari za saa. Ulikuwa ukitazama ukisikiliza habari za saa kutoka Jamvi la Habari Online TV. Usisahau kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele. Instagram unaweza kutupata kama Jamvi la Habari Online, na mimi unaweza kunipata kama Frank_Bunini, mwenzangu ni
Michelle Veronica.
Instagram account. Tukutakie asubuhi njema.